Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24. Biblia inasema, kwa hiyo nawaambieni mambo yote mnayoyaomba mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen.
Jinsi ya kustawi na kuvumilia katika hali ngumu unayopitia ni kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani, kuamini kwamba Mungu anatusikia na kujibu sala zetu tuziombazo. Tuangalie mfano wa watu ambao waliomba kwa imani. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ule mstari wa 10. Kuna historia moja inazungumzia mwanamke mmoja anayeitwa Ana. Ana alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mwanamume mmoja ambaye anaitwa Elkana. Alikuwa na wake wawili, Penina na Ana. Biblia inasema Penina alipata watoto, lakini Hana hakupata watoto. Na Ana alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anamuomba Mungu siku na mchana, anaomba kwa imani ili Mungu ampe. Ni sawa na wewe jinsi ambavyo unaomba kwa imani ili Mungu akupe kazi. Ni sawa na wewe unavyoomba kwa imani ili Mungu akupe watoto. Ni sawa na wewe unavyoomba kwa imani upate kumaliza ujenzi wa nyumba yako.
Amen. Amen.
Ni sawa na wewe unavyoomba kwa imani ili upate mtaji wa biashara.
Amina.
Ni sawa na wewe unavyoomba kwa imani upate kumaliza masomo yako.
Amina.
Wote hawa walikuwa wanamuomba Mungu kwa imani.
Amen.
Ni sawa na wewe unavyoomba kwa imani ili upate kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana alikuwa anamuomba kwa Mungu kwa imani, sawa sawa na wewe jinsi unavyoomba kwa imani.
Amen.
Lakini katika kuomba kwa imani hakukata tamaa. Biblia inasema mstari wa 10, huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Kwa maana tunapokuwa tuna mahitaji kwa Mungu, kuna vitu tunavihitaji, lazima tuombe kwa uchungu na kulia moyoni mwetu.
Amen.
Kama hutaki kulia, mtu wa Mungu, hautaki kuomboleza kwa ajili ya maisha yako, jua kuna watu wataomboleza kwa ajili yako.
Amina.